Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: raqib qalbaka wa akhlis amalaka, Chunga moyo wako, takasa matendo yako. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Rawahu Muslim. An Abi Hurairah, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, inna Allah, hakika Allah tabaraka wa taala, la yanzuru ila ajsamikum, hatazami miili yenu, wala ila suwarikum, wala hatazami sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, lakin anatazama nyoyo zenu, wa a'malikum, na matendo yenu. Rawahu Muslim, ameipokea al-Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii kama wanavyosema ahlul ilm yadullu ala ma yadullu alayhi qawluhu ta'ala: ya ayuha an-nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Inalengesha hadithi hii katika yale yanayolengeshwa na aya ya Allah tabaraka wa taala, pale Allah aliposema enyi majini na watu, ya ayuha nnas, enyi majini na watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi, min dhakarin wa untha, kutokamana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, waja'alnakum shu'uba, na tukakujalieni kuwa ni mataifa tofauti tofauti, wa qabail, na makabila tofauti tofauti, litaarafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum, kwamba hakika mbora wenu, inda Allah, mbele ya Allah tabaraka wa taala, atqakum, ni yule mchaji mkubwa kulikoni nyie. Huyo ndiye ambaye atakuwa na ubora kwa Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika hii hadith, hatazami sura za watu wala hatazami miili ya watu, kwamba je, miili yao ni mikubwa au miili yao ni midogo, je, miili yao ni mizima au miili yao ina maradhi. Wala hatazami sura za watu kwamba je, huyu ni mzuri tumpe thawabu nyingi na huyu ni mbaya tumpunguzie thawabu. Yote haya si chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika Allah tabaraka wa taala hatazami nasaba za watu, kwamba je, nasaba yake huyu ni rafia na huyu nasaba yake ni dania, huyu nasaba yake iko juu, huyu nasaba yake iko duni. Wala yanzur ila al-amwal, pia hatazami mali Allah tabaraka wa taala. La yanzur ila shay'in min hadha abada, hatazami haya abadan. Allah tabaraka wa taala hayatazami haya wala hayaangalii haya. Falaysa baina Allahi wa baina khalqihi sila illa bittaqwa, hakuna mafungamano baina ya Allah tabaraka wa taala na viumbe wake isipokuwa mafungamano ya uchaji. Faman kana lillahi atqa kana min Allahi aqrab, yule ambaye atakuwa anamcha Allah tabaraka wa taala, huyo atakuwa ana ukaribu na Mola wake. Wa kana inda Allahi akram, na huyo mbele ya Allah atakuwa ni mtukufu. Kwa hiyo wanasema ahlul ilm, la taftakhir bimalik, usije ukajifakharisha kwa mali uliokuwa nayo, wala bijamalik, wala kwa uzuri uliokuwa nao, wala bibaitik, wala ukajifakharisha kwa nyumba yako, wala ukajifakharisha kwa watoto wako, wala ukajifakharisha kwa kusur ulizozijenga, wala usijifakharishe kwa gari uliokuwa nalo, wala shay min hadhihi dunya abada.
Na wala usijifakharishe kwa chochote katika mambo haya ya kilimwengu. Lakini atakapokuwafiki Allah subhanahu wa ta'ala akakupa takwa, huyo aliyepewa takwa na Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye ana fadhila za Allah tabaraka wa taala, anayetakiwa amhimidi Mola wake katika hayo. Na aliposema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, wanasema ahlul ilm, falqulubu hiya allati fiha almadar, nyoyo ndizo ambazo zina mtazamo unautazama. Allah tabaraka wa taala hutazama nyoyo. Kam min insanin, anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, ni wangapi katika wanadamu dhahiri ya matendo yake tunapoyatazama, dhahiri yake tunapoyaona, tunayaona kwamba yako sahihi, tunayaona kwamba yako mazuri, tunaona matendo yake salih, lakin lamma bana ala kharabin sara kharaba, alipojenga matendo yake hayo katika misingi mibovu yakaharibika matendo yake. Kwa hiyo kikubwa kinachoangaliwa ni nia, ni moyo. Hii ndiyo asli, hii ndiyo asli. Anasema tajidu rajulain, utawakuta watu wawili wanasali katika safu moja, wanamuiga imamu mmoja, lakini baina ya swala mbili za watu hawa ni baina ya mashriq na magharib katika ubora na thawabu na fadhila. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zimetofautiana. Huyu moyo wake umeghafilika katika swala, huyu moyo wake anafanya riaa katika sala, na mwingine moyo wake upo hadhir mbele ya Mola wake, huku akiwa anamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Almuhim, Allah tabaraka wa taala hatazami sura zetu, hatazami kadhalika miili yetu, kadhalika hatazami nasaba zetu, hatazami nasaba. Kama kuna ambaye ana nasaba ya juu, basi ni ukoo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini bado tunamsikia anawaambia, ya Fatimata binta Muhammad, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allahi shay'a. Ewe Fatima mtoto wa Muhammad, niombe katika mali zangu namna unavyotaka, niombe utakavyo, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala siwezi nikakutosheleza, siwezi nikakusaidia kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kadhalika akamwambia shangazi yake Safia, ya Safia binta Abdul Muttalib, ewe Safia mtoto wa Abdul Muttalib, niombe katika mali zangu utakazo. Ewe Ali ibn Abi Talib, niombe utakacho, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala siwezi nikakufaeni kwa chochote. Akasema katika hadithi nyingine, man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, yule ambaye atacheleweshwa na matendo yake, matendo yake yamemchelewesha, hayakumfanya au hayakumjalia kuwa ni sababu ya kuingia peponi, hatowahishwa na nasaba yake. Kwamba sawa matendo yake hayakuwa yamestahiki yeye kuingia peponi, lakini mbona huyu ni mtoto wa fulani bin fulani, mbona huyu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatowahishwa na nasabu yake. Man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu.